Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Thamarat TV, niko hapa na ndugu yangu Suleiman Munta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Unajisikiaje ndugu yangu kufika katika mji kasoro bahari? Na imani umeguswa na jambo hili na ndio maana umewahi kufika. Naam, tuambie experience yako katika jambo kama hili na ni kitu gani ambacho kimekufanya leo hii uwahi kufika mapema katika jambo hili.
Wallahi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika salama au tumefika salama pamoja na wenzangu kiujumla kutoka Dar es Salaam, wasanii wenzangu wa kaswida, lakini nimeguswa pakubwa sana na meseji ya watoto yatima kwa sababu ni jambo ambalo linafahamika. Ukimzungumzia yatima kila mtu anajua changamoto anazopata yatima, kila mtu anazifahamu, hususan katika kutengwa kiushauri, kimakazi na vitu vingine kiujumla. Lakini nimeguswa au nimeshawishika kuja huku kusapoti hili jambo, kuunga mkono, kujitolea pia kuhamasisha, kuwaenzi mayatima, kushirikiana nao katika maisha ya kawaida, hususan kimaendeleo, kidini, kijamii. Nimeguswa kwa njia hiyo.
Una neno gani leo la kuambia wale ambao wameachwa na ndugu zao, wameachiwa watoto wale mayatima, lakini hawawajali, hawawathamini na wala hawana mpango nao? Una neno gani la kuambia watu wa namna hiyo?
Wallahi mimi niseme waache fikra potofu na waachane na kasumba, kwa sababu yatima ana haki zote kama mtu mwingine au kama mtoto mwingine, kiushauri, njia zote. Yani yatima ni mtu ambaye anastahiki kupata kila anachopata mtu ambaye si yatima. Na kwa hiyo tuachane na zile fikra kwamba mtu akiwa yatima basi anapaswa kutelekezwa, kunyanyaswa, kudhulumiwa. Waachane na dhana hizo. Yatima ni mtu kama sisi na anapaswa kupata huduma na kuishi na jamii na kupata huduma za kijamii kama mwanadamu mwingine.
Sawa, shukrani sana mtazamaji wa Thamarat TV, nilikuwa na ndugu yangu hapa Suleiman Munta.